Karibu katika chaneli yetu ya MD School of Technology, na kwa siku ya leo tutakumbushana namna ya kuweka security katika kompyuta ili kuzuia flash mbalimbali zisiweze kusoma katika kompyuta yako bila idhini. Kwa hiyo hatua ya kwanza, elekeza mouse katika icon ya this PC, right click na uweze kuclick sehemu ilikoandikwa properties. Kwa hiyo baada ya computer properties kufunguka kama inavyoonekana, upande wako wa kushoto click sehemu ilikoandikwa device manager. Kwa hiyo utasubiri baada ya device manager kufunguka kama tunavyoiona, elekeza mouse katika sehemu ilikoandikwa Universal Serial Bus Controller. Kwa hiyo click sehemu hii ya Universal Serial Bus Controller. Kwa hiyo hapa tutaenda kudisable flash iliyopachikwa katika kompyuta. Kwa hiyo itakuwa inazuia, hii itakuwa inaweka security ya kuzuia flash zinazopachikwa katika device yako. Kwa hiyo utachagua sehemu ilikoandikwa USB Mass Storage Device. Click sehemu hii na uweze ku right click, alafu click sehemu ilikoandikwa disable device. Utaona ujumbe huu, disabling this device will cause it to stop functioning. Hii ni sawa, manake baada ya hatua hii uta click yes. Kwa hiyo manake baada ya kudisable hiyo USB mass storage device itazuia flash yoyote unayoipachika katika kompyuta ishindwe kusoma. Kwa mfano nitachomoa hii flash katika kompyuta kama tunavyoona, alafu baada ya hatua hiyo nitaipachika tena kwa mara nyingine. Kwa kama tunavyoona nikiingia katika my computer, nikifungua this PC, moja kwa moja hii flash haitaweza kusoma katika kompyuta. Kwa hata nikichukua flash nyingine yoyote nikaipachika kwenye kompyuta haitasoma. Kwa ili sasa uweze kuruhusu flash zisome, manake hapo umeweka security katika kompyuta kuzuia hizo flash zisisome. Kwa hiyo ili flash yangu iweze kusoma katika kompyuta, utarudi katika sehemu hii ya device manager, sehemu ya Universal Serial Bus Controller. Utachagua sehemu ya USB Mass Storage Device. Uta right click sehemu hii na utamwambia enable device. Ki enable device, moja kwa moja flash yako itasoma katika kompyuta. Kwa hiyo ukiingia katika this PC, moja kwa moja utaikuta flash yako imesoma kama kawaida. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya namna ya kuweka security katika kompyuta yako ili kuweza kuzuia flash mbalimbali zishindwe kusoma katika kompyuta au kuziwezesha ziweze kufanya kazi katika kompyuta yako. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili tuendelee kukuletea video mbalimbali tunazoziandaa juu ya matumizi mbalimbali ya teknolojia za kompyuta. Asanteni sana.